Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, thaniya, jambo la pili katika yale mambo ambayo yatapelekea kitendo cha ndoa kuwa ni kizuri na kitamu. Qala rahimahullahu ta'ala, at-ta'arri, ni kukaa bila nguo. At-ta'arri, kukaa bila nguo. Qala rahimahullahu ta'ala, laysa min almustahsan an yujami'a ar-rajulu zawjatahu wa huma yalbasani thiyabahuma, si katika uzuri mume kumjamii, kumfanyia kitendo cha ndoa mkewe, wa huma yalbasani thiyabahuma, na hali ya kuwa wao wamevaa nguo zao, si katika uzuri. Lianna dhalika la yusaiduhuma ala istikmali listimta'i almatlub, kwa sababu kufanya hivyo hakuwasaidii wao wawili katika kukamilisha ile starehe inayotakikanwa. Hili jambo la wao kufanya kitendo cha ndoa hali ya kuwa wamevaa nguo zao, mume kavaa nguo zake na mke kavaa majuba yake, hili litapelekea wao kuto kupata ule ukamilifu wa starehe inayotakikanwa. Bali alahsanu lahuma, bali jambo zuri zaidi kwa wao, an yataarraya, ni wao kubakia watupu, kukaa bila nguo, qabla almubadaa, kabla ya kitendo cha ndoa. Liannahu la haraja ala ahadi zawjaini, kwa sababu yake hakuna ubaya kwa mmoja kati ya wanandoa wawili, fi nadhari ila ayi mawdhi'in min jasadi al-akhar, katika kutazama sehemu yoyote katika kiwiliwili cha mwingine, hata alfarj, hata sehemu ya tupu. Hakuna ubaya mume kumtazama mke wake sehemu ya tupu, wala mke kumtazama mume wake sehemu ya tupu. Kwa hivyo jambo la pili ambalo litapelekea wao kuwa na furaha na kufurahikia kitendo chao cha ndoa ni wao kubakia watupu, wasiende katika kitendo cha ndoa hali ya kuwa wamevaa mavazi yao. Thalithan, jambo la tatu, qala rahimahullahu ta'ala, almudaaba. Jambo la tatu ni almudaaba, ni kuchezeana. Wa hiya almuqaddimatu alakhira, na hii almudaaba ndiyo utangulizi wa mwisho, allati yaliha almubadaa, ndiyo utangulizi wa mwisho ambao unafuatia kitendo cha ndoa. Yani baada ya hili jambo la wao kuchezeana baina ya wanandoa wawili, basi kitendo kinachofuatia hapo ni kitendo cha ndoa baina ya hawa wanandoa wawili. Walmuradu bilmudaaba, na makusudio ya kuchezeana, jambo la kwanza ni almulaaba. Almudaaba kwa maana ya almulaaba ni kuchezeana, mume amchezee mkewe na mke amchezee mumewe. Kadhalika katika makusudio ya almudaaba ni almulatafa, ni kulainishana baina ya wanandoa wawili. Na almulatafa yakunu bilfi'li walqawl, mulatafa takunu bilfi'li walqawl, kuna kuwa kulainishana kwa matendo kadhalika maneno. Huyu kamshika mwenzie hapa, huyu kamshika mwenzie kule, wakipeana maneno mazuri, wakiambiana maneno mazuri, hii inapelekea kulainishana baina yao wanandoa wawili. Qala rahimahullahu ta'ala, walmaqsudu min almudaaba, na makusudio katika mudaaba ni istinfaru shahwa, ni kuandaa zile shahwa. Ndiyo maana kuna kuwepo kuchezea, ni kuziandaa zile shahwa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, fahalla bikra tulaibuha wa tulaibuka. Fahalla bikra, oa mwanamke ambaye kwamba ni bikra, tulaibuha, huyo mwanamke tulaibuha, wewe utamchezea yeye, wa tulaibuka, na yeye atakuchezea wewe. Huwa mwanamke ambaye kwamba ni bikra, mtafanya michezo baina yenu nyinyi wawili. Wa fi riwaya, na katika riwaya, tudaibuha wa tudaibuka, wewe utamchezea yeye na yeye atakuchezea wewe. Hii ndiyo almudaaba. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, almudaabatu naw'ani, kuchezeana huku kuko kwa namna mbili kama tulivyotangulia kutaja hapo. Kuna almudaabatu bilfi'li walmudaabatu bilqawli, kuna kuchezeana kwa matendo na kuchezeana kwa maneno, kwa maana ya kulainishana kwa matendo na kulainishana kwa maneno.
Falmudaabatu bilfi'li takunu bima yali, kuchezeana kwa vitendo kunakuwa ni kama ifuatavyo, kwa haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni at-taqbilu, ni kubusu, kubusiana baina ya wanandoa wawili, mume kumbusu mke na mke kumbusu mume. Huku ni kuchezeana kimatendo. Ay tabadulu alqiblati baina az-zawjaini, ni kubadilishana mabusu baina ya wanandoa wawili, wakabadilishana mabusu. Wa ahsanuhu qublatul fami, na bora zaidi na nzuri zaidi ni kupeana mabusu katika midomo. Wa yajuzu masu lisani, na inafaa kunyonya ndimi, yani mume kunyonya ulimi wa mkewe na mke kunyonya ulimi wa mumewe. Hili ni jambo ambalo kwamba la ba'sa bihi, wallahu tabaraka wa taala a'lam.